Mwenyezi Mungu katika usiku aliochagua usiku wa Lailatul Qadr, usiku ambao kwamba si kama usiku wa kawaida na si usiku wa Muislamu kughafilika nao. Ndugu Waislamu, usiku wa Lailatul Qadri haupatikani ila katika mwezi wa Ramadhani, na haupatikani katika kumi la kwanza wala haupatikani katika kumi la pili. Unapatikana katika kumi la tatu na kumi la mwisho katika mwezi wa Ramadhani, na haupatikani kwa masiku yote, unapatikana katika masiku ya witri, masiku ya odd numbers, usiku wa 21 ama 23 ama 25 ama 27 ama 29. Mwenyezi Mungu aliuficha huu usiku kwa hikma anayoijua yeye. Tuko katika ukingoni mwa kumi la pili la mwezi wa Ramadhani. Kuanzia kesho roho zikiwa hai, tunajiandaa kuingia katika kumi la mwisho la Ramadhani. Ewe ndugu yangu Muislamu, hii ni fursa dhahabia, hii ni golden chance. Usije ukahesabu haya ya masiku ya kumi ya mwisho ukayaona ni kama kumi la kwanza na kumi la pili. Na iwapo ulizembea zembea katika kumi la kwanza, ulizembea zembea katika kumi la pili, na kuhusia pamoja na kujusia hili kumi ambalo kwamba tunabisha mlango wake, hebu jaribu kujizatiti. Ni kumi ambalo kwamba Mtume wetu sallallahu alaihi wasallama alikuwa akiwawacha ahli zake, akiwawacha wake zake, hasa akienda kujifunga na nyumba ya Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kuzengea, kwa ajili ya kuutafuta huu usiku wa Lailatul Qadri. Alituambia taharrau Lailatul Qadri fil ashri al-awakhir min Ramadhani, utafuteni, utafuteni. Bila shaka kitu cha kutafutwa ni kile kitu hakionekani. Siwezi kwambia ile saa, itafute ile saa, utaitafutaje na unaiona? Kinachotafutwa bila shaka hakijulikani kiko wapi. Hebu tafuteni usiku katika kumi la mwisho la Ramadhani. Sikiza utukufu wake. Mwenyezi Mungu anakwambia Lailatul Qadri, Lailatul Qadri khairun min alfi shahrin. Huu usiku mmoja Mwenyezi Mungu akikuwafikia, na tumuomba Mwenyezi Mungu atuwafikie. Mwenyezi Mungu akikuwafikia ukaupata huu usiku mmoja, ukajisumbua sumbua na ibada zako pamoja na mapungufu juu yake, ukaupata usiku, basi Mwenyezi Mungu anakwambia ni bora huu usiku mmoja kuliko miezi 1000. Na hesabu ya miezi ya 1000 ni umri wa mtu, ni umri wa watu, ni umri wa generation. Generation inasaulika. Miezi 1000 ni miaka 83 na miezi 4. Nani katika sisi labda yule ambaye kwamba yuko na umri huo ndani ya msikiti ni watu wa kuhesabika kwa vidole, wengine labda wanakaribia. Si miaka ya kuchezea, ndugu yangu Muislamu.